Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na mzazi aliyewahi kuwa kocha wa Young Africans. Tupige na story tuone namna ambavyo ameona pre-season za timu zote tatu ama nne ambazo hususan zinajiandaa na mashindano ya Champions League na shirikisho barani Afrika. Coach, tuko vizuri?
Niko vizuri, niko vizuri.
Kwema kabisa.
Kwema, nashukuru Mungu niko vizuri.
Kocha, tunashuhudia pre-season za timu zetu zote, tuzungumzie hizi ambazo zipo kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, Champions League pamoja na shirikisho. Young Africans wako South Africa, ndo sehemu ambao wamechagua kufanya pre-season yao, wamekaribishwa, wamecheza mchezo wao mmoja dhidi ya Augsburg wa Jerumani. Kiwango chao na namna usajili wao na wazungumziaje?
Ya, kiwango cha Yanga ni kizuri, nimekiona, nimekishuhudia inapocheza kule mechi. Imecheza mechi vizuri na mimi mwenyewe sikutegemea. Kwanza imecheza na timu nzuri na wameonyesha kiwango kizuri, na kikubwa ni commitment za ile wachezaji, kwa sababu friend mechi nyingi watu wanakuwa wanacheza yani hawajitumi sana, lakini nimeshuhudia timu zote mbili zikijituma kama kuna kitu pale nje ya kama labda kama kuna kombe au kuna nini. Kwa hiyo mimi naamini timu kama ya Yanga imesajili timu nzuri na ina wachezaji wazuri na ina kikosi kipana vile vile ambacho kinaweza kikafanya mambo mazuri sana hasa kwenye klabu bingwa ya Afrika.
Yanga wamemsajili Jean Baleke, yuko pale Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama, Boka, Duke Abuya, Azizi Andambwile. Haya ni maingizo mapya kwenye kikosi cha Yanga. Unazungumzaje maingizo haya kwenye kikosi cha Young Africans?
Yote ni mazuri, yote ni mazuri. Nadhani wameangalia Yanga walikuwa na kikosi kizuri toka awali, lakini wameangalia watu gani tena wakuja kuwakimbiza tena kuongeza. Na wote walioingia hao wana ushindani wa kupata namba. Wote hao walioingia. Kwa hiyo inamaanisha Yanga anaangalia sana kwenye klabu bingwa ya Afrika, kwa maana mwaka jana walishia robo finali. Nadhani sasa hivi wanapambana wafike level ya juu zaidi ya pale walipofikia mwaka jana. Ndio maana wamekuwa na kikosi kipana kama hivyo ulivyokiona. Yeah.
Kwa namna ambavyo umewatizama Yanga, walikuwa na umuhimu mkubwa wa kumchukua Clatous Chota Chama, au unaamini Chama ni bado ulikuwa ni usajili wa promotion?
Chama bado ni mzuri, ni mzuri na anacheza vizuri. Hiyo promotion mimi sijui, lakini najua ni mchezaji mzuri na Yanga wanatakiwa wawe na kikosi kipana, kwamba sio lazima wacheze hao kila siku. Atacheza leo Aziz Ki, atacheza leo Pacome, atacheza leo Chama. Kwa hiyo kikosi kinapangwa kutegemeana na timu yenyewe. Yeah.
Mwalimu, Yanga bado ana mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs. Unatamani kuona kesho atacheza dhidi ya Galaxy, kesho kutwa atacheza dhidi ya Kaizer Chiefs. Unatamani kuona hiyo mechi, unatamani kuiona kwa namna gani?
Naona kwa uzuri, naona nadhani Yanga watacheza vizuri, na kwa sababu wameshakaa kwa South Africa, kama ni hali ya hewa imeshakuwa vizuri. Nadhani ni mechi nzuri, wa Tanzania tutegemee burudani. Yeah.
Lakini pia tukiangalia Simba jana wamecheza mchezo wao wa kwanza wa kirafiki pale nchini Misri katika jiji la Ismailia. Tuzungumzie usajili wa Simba kitaalamu kama mwalimu, wachezaji wote 80% au 90% ni wapya, technical bench ni jipya. Kuna ugumu kiasi gani kuitengeneza strong team yenye mafanikio?
Ni vigumu kwa sababu ni watacheza timu mpya. Kwa hiyo wapenzi na washabiki wa Simba tusiwe na papara sana kupata matokeo kwa msimu ujao, lakini bado kikosi ni kizuri. Wamechukua wachezaji wengi ambao wanategemewa, ambao walikuwa kwenye nchi zao walikuwa ni ma MVP. Lakini sasa mpaka kutengeneza chemistry ya timu nadhani itachukua muda, lakini tunaamini Simba ni kikosi kizuri, ila wapenzi na washabiki tuwape muda. Yeah.
Unaamini Simba msimu huu wakikosa ubingwa wasipani?
Yeah, ni kweli wasipaniki kwa sababu ndio first time imeunganika timu ina wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo usipaniki, watengeneze timu. Yeah.
MVP ni wengi wamekaa pale. Kunakuwa na ugumu gani mwalimu kuwa na wachezaji wengi ma MVP?
Kuna ugumu kama ninavyosema, bwana nisubiri. Timu nasema ijipange kwa sababu ni timu mpya na inafanya mambo mapya.
Shukrani.
Haya, asante.